Hello, karibu katika channel yetu inayoitwa Elimika. Leo tumekuandalia video nyingine kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, Jimbo la Chamanzi, Mbagala na Temeke. Tangazo hili ni la kuitwa kwenye usaili kama tunavyoona kwenye skrini yetu hapo. Hivyo usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza endapo tutafanya update ya video nyingine. Katika tangazo hili maelezo mafupi yanasema: kwa madhumuni ya uendeshaji wa uchaguzi mkuu na kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 6 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 kikisomwa pamoja na kanuni ya 11 ya kanuni ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Chamanzi, Mbagala na Temeke anawatangazia waombaji wote wa nafasi ya msimamizi wa kituo, msimamizi msaidizi wa kituo pamoja na karani mwongozaji wa wapiga kura uchaguzi mkuu 2025 uliochaguliwa kufika kwenye usaili utakaofanyika siku ya Jumatano tarehe 15 Oktoba 2025 katika ofisi ya kata iliyopo na jina lako. Usaili utaanza kuanzia saa 1:30 asubuhi. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wameitwa kwenye usaili kutoka katika jimbo la Chamanzi pamoja na jimbo la Temeke watapaswa kufika katika usaili huo tarehe 15 Oktoba 2025, lakini mahali ni katika kata zao kulingana na tangazo lilivyoorodhesha katika ile tebo ya majina, lakini pia muda ni kuanzia saa 1:30 asubuhi. Lakini tangazo pia limesisitiza kwamba waombaji wote wanatakiwa kuzingatia yafuatayo: muda wa kuanza usaili ni saa 1:30 asubuhi. Msailiwa atajigharamia gharama zote ikiwemo usafiri, chakula na malazi itakuwa ni juu ya msailiwa. Lakini fika ukiwa na kitambulisho kimojawapo kati ya hivi: NIDA, kura, cha kazi, chuo au leseni ya udereva. Kwa hiyo ni lazima uwe na kitambulisho. Ukikosa sana basi uwe na barua ya utambulisho kutoka katika ofisi za kijiji. Kwa hiyo baada ya maelezo mafupi hayo, hapa chini kuna orodha kama tunavyoona orodha yetu hii. Kule juu alisema kwamba usaili utafanyika kulingana na kata yako. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, hawa ni wasimamizi wakuu pamoja na wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura. Kwa hiyo utaangalia jina lako, utaangalia na kata. Sasa haya majina yaliyokuwepo katika kata huku, haya tunayoona, basi ndipo ambapo usaili utafanyika. Kwa hiyo jina la kwanza ambapo mfano ni Abdalla Joseph Kasusura, huyo amechaguliwa kushiriki usaili. Kwa hiyo usaili atakwenda katika ofisi za kata yake ambayo ni Azimio, kama ambavyo tangazo limeeleza huko juu. Kwa hiyo utaangalia jina lako kulingana na nafasi uliomba. Kama uliomba nafasi ya ukarani, utashuka chini utaangalia majina yaliyoko katika nafasi ya karani na pia utaangalia na jimbo. Hii ni nafasi wasaidizi na wasimamizi wakuu, zimegawanyika hizi kulingana na majimbo. Hapa tupo Chamanzi tayari kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo utaangalia jina lako pamoja na kata. Tumeona hapo Buza, kata hizo zote ni kata zinazopatikana katika majimbo hayo matatu. Kupata PDF hii tutakuwekea link katika comment.
Hiyo utakwenda katika comment utapata linki ya kuweza kudownload majina haya.